Jambo jingine ambalo limeathiri sana Waislamu ni koloni za wazungu juu ya mabara, mfano kama la Afrika na baadhi ya nchi za Waislamu. Kama mnakumbuka vijana wasomi, kwamba kulikuwa ni kikao maalumu kilifanywa na baadhi ya nchi zenye nguvu kule Ulaya, ikiwepo Uingereza, Ujerumani, Utaliano, Ubelgiji na baadhi ya nchi za Ulaya. Walifanya kikao maalumu ambacho kilikuwa mashuhuri kinaitwa Berlin Conference kule Ujerumani. Lengo na madhumuni wenyewe walitamka, walisema ni scramble and partition of Africa. Lengo la kikao hicho ni kugawana sahani ya pilau ya Afrika. Ni nani akatawale Afrika, na kama atatawala Afrika apewe nchi gani? Kwa hiyo ramani iliwekwa kubwa ya Afrika pale, wakaanza kugawana na kugombania kwamba wewe katawale nchi hii, wewe katawale nchi hii, na wewe katawale nchi hii. Tanganyika ilichaguliwa kuwa iwe ni koloni la Mjerumani. Baadhi ya nchi nyingine zilichaguliwa kuwa ni koloni wa Taliano. Kuna baadhi ya nchi nyingine zikachaguliwa ziwe chini ya koloni la Waingereza, kama Kenya ilikuwa mojawapo. Lakini angalia katika maazimio ya kikao hiki, moja ya maazimio, ukitaka kuangalia, ukiingia kwenye Google kaangalie kile kipengele ambacho kilichosema kwamba wamekubaliana wakoloni wote, kila atakayekwenda katika nchi ya Afrika ahakikishe kwamba anasaidia kanisa na anawasaidia mishionari wa huko, na kama itawezekana pia kuwafanyia bajeti kwa ajili ya kuendeleza dini ya Kikristo. Hili si jambo naeleza mimi, mtu akitaka aingie kwenye ChatGPT au kwenye Google aulizie zile maazimio ya Berlin, atakuta hilo. Sasa tuliathirika kiasi gani Waislamu wa Tanganyika? Kwamba walipoingia Wajerumani hapa waliwapa nguvu sana mishionari waliokuja kueneza Ukristo. Na bahati mbaya katika mtawala aliyopokea kwa mikono miwili ni mfalme wa Zanzibar. Wakati huo alikuwa akitawala hii pwani ya Afrika Mashariki yote mpaka Lamu Kenya, Mombasa, Lamu, Malindi, hii pwani yote ilikuwa chini yake. Yeye aliandikia barua ya kuwabariki kina Krafft na Rebmann kwamba jamani, mnajiwa na watu wa Mungu fulani na fulani. Kwa hiyo wale watawala wake wadogo waliokuweko pwani, kwa hiyo wapokeeni hawa na muwasaidie kila njia ya kueneza neno la Mungu. Kwa upande wa bara, sehemu ya kwanza walianza kupokewa ni mji wa Bagamoyo. Ndio utakuta ukiangalia kihistoria, kanisa la kwanza kujengwa hapa Tanzania lilianza pale Zanzibar miaka 1800 na kitu, halafu likaja kufuatia kanisa la kwanza kwa upande wa bara ilikuwa Bagamoyo. Na pia katika makanisa ya mwanzo mwanzo kuna kanisa moja liko hapa Muheza Tanga, pia katika makanisa ya mwanzo waliokuja. Kwa hiyo walipata barua ya baraka. Kwa hiyo kazi aliyofanya pamoja na malengo ya ukoloni kuchota rasilimali za nchi, lakini ilikuwa wakati huo huo kutengeneza, kuwapa nguvu wasiokuwa Waislamu hasa Wakristo ili waweze kutawala. Kitu gani waliwafanyia Wakristo? Waliwasaidia kujenga makanisa na pembeni kukawa na mashule. Kweli hii ndio ikawa sababu ya leo wasiokuwa Waislamu hasa Wakristo wako juu sana kielimu, hasa elimu ya mazingira. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wakati huo katika ule uzorota uliofanyika baada ya watawala wao kwa Waislamu walivyoanguka kielimu, walibaki na elimu ya dini. Tena elimu ya dini iliyowasili huku kwetu haikuja katika ukamilifu wake. Kwa hiyo Waislamu wengi walichanganya dini na mila, Ndio haya tunaita mambo ya bid'a, kwamba mafunzo ya dini yakachanganywa changanywa, na kwa hayo Waislamu wakawa wametosheka. Sasa nini kilichotokea? Wamisionari walifanya juhudi ya kuwachukua wananchi wa Tanganyika waliokuwa wasiokuwa na dini au Waislamu, kuwaingiza mashule yao na kutumia mbinu za kuwabadilisha dini. Baadhi ya wazazi walipoona kwamba watoto wao, hasa wale wazazi wenye dini yao, kwamba wakienda mashule ya kanisa watabadilishwa dini, wakakataa kata kata, kuona kwamba watakwenda kusomeshwa ukafiri kule, kwa hiyo itasababisha watoto wetu kubadilika. Na kweli kuna Waislamu wengi ambao walipelekwa hayo mashule vijana wakatoka kuwa ni Wakristo, na ishara ziko wazi. Tuna mwalimu mmoja alitufundisha shule ya msingi, alikuwa anaitwa George Hoffman. Ukiangalia historia yake, kazaliwa Muislamu lakini alisoma shule ya kanisa, kabadilishwa dini. Na pia mnakuta hata kulikuwa na mawaziri nchi hii wakati huu wa nchi ya Tanzania walisoma katika mashule yake. Utakuta kuna waziri akiitwa Ana Abdullah, ni Mkristo, lakini baba yake alikuwa wapi, kapoteza dini yake alipoingia katika mashule. Kwa hiyo hiki kikawa ndio chanzo cha kupata nguvu wasiokuwa Waislamu. Huku Waislamu maskini ya Mungu, kuna wengine waliogopa kwenda kule kwa sababu wanaona watoto wao wataingia kwenye kufuru. Wale ambao waliingia wachache walibahatika kumaliza mashule bila kubadilisha dini, na walizidi kupata nguvu kwa sababu wakati wanamaliza yale mashule, hasa kipindi hiki cha utawala wa Mwingereza baada ya kumshinda Mjerumani, walikuwa wakifika darasa la 4 tu wanapewa kazi. Na hasa mtu kafundishwa Kiingereza, mara nyingine anakuwa ni RPC kamaliza darasa la 4. Kwa nini? Kwa sababu wajua Kiingereza. Na huku wakiwafundisha watoto elimu za ufundi, useremala, ukulima, mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo vijana wale ambao wazazi wao waliogopa wakabaki wako nyuma kielimu. Wale ambao hawakuogopa wakawa wako mbele, ima wabadilishwe dini au wameficha dini zao mpaka wamemaliza. Kwa hiyo hii ikawa ni moja ya sababu kubwa ya Waislamu kuzorota sana kwa upande wa elimu.